Hata leo Mtume Petro baada ya kutoa hotuba yake, watu walipata mfadhaiko, watu walipata masikitiko moyoni, hasa pale Mtume Petro aliposema mlimuua huyu ili hali hakuwa na kosa. Wakachomwa mioyo yao. Mtume Petro hakuchelewa kuwafariji, akawaambia msifadhaike, tubuni, mkishatubu na kuamini mtakuwa katika amani. Ilikuwa neno la faraja. Na Bwana Yesu katika Injili anawafariji wapendwa wake waliokuwa wanasononeka baada ya kuwa amekufa, alafu wanaona kwamba kuna tatizo lingine kubwa kwamba sasa mwili wake haupo kaburini. Anawafariji sio kwa maneno mengi, anawaita kwa jina. Alipomuita Mariamu kwa jina, Mariamu akahama kutoka kwenye simanzi akaingia kwenye imani thabiti, akaitika mwalimu wangu, Raboni. Yesu alimuita Mariamu kwa jina. Mwanzoni alipomuita kwa jina la mama, alijua ni maneno yale yale ya siku zote. Na wale malaika wawili walipomuita mama, unalilia nini? Alijua ni maneno ya siku zote. Lakini alipoona Bwana wangu ananifahamu kwa jina, atakuwa ni yeye tu. Na hivyo akakumbuka yote aliyoahidiwa na Bwana wake, akakiri kwamba yeye ni mwalimu wake. Hata sisi Bwana anatujua kwa majina, sio kwa ujumla wetu kwamba ni watu, ni binadamu. Kila kiumbe kina thamani ya pekee mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Anatufahamu kwa majina na hivyo anatupa imani kwamba hatatuacha. Kama ameweza kutufahamu, basi anaweza kutuvumilia katika tuliopungukiwa na akatuinua katika heri.